Anauliza muulizaji mwanamke kwa kusema kwamba yeye ana presha inapanda na inamsumbua kiasi ambacho kwamba alifunga Ramadhani 11 tu, kwa maana siku 11 katika Ramadhani ndizo ambazo alifunga, lakini nyingine zikamshinda kutokana na hali hiyo ya presha na tatizo pia la figo analo. Kwa hivyo anauliza kuhusu hukumu, sasa afanye nini? Afunge tu hivyo hivyo japokuwa hawezi, anapata tabu au nini afanye? Aljawab, qala subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, jawabu ya swala hili kama ifuatavyo, kwamba na atakayekuwa miongoni mwenu nyinyi, yani waumini, ni mgonjwa au yuko safarini, kwa maana akashindwa kufunga ikamlazimu kula, basi ale, lakini baada ya hapo alipe somu yake katika masiku mengine yajayo. Yani baada ya kuwa sasa ametulia, si msafiri, na baada ya kuwa amepoa maradhi yake, ikiwa alikuwa ni mgonjwa wakati wa udhuru wake wa kushindwa kufunga. Kwa hivyo asili ya hukumu ni kwamba ambaye hakufunga kwa sababu ya maradhi, basi atalipa somo yake baada ya maradhi yale kumwondoka. Kwa maana hiyo, idha kana almaradhu lam yazul ba'du wala yaqdiru ma'aha an yasuma qada'an fahuwa ma'dhurun an siyami hatta yabra min maradhihi wa yaqdir ala siyam. Ikiwa mtu huyo amepoa maradhi yake, ndipo itamlazimu kulipa somo yake inayodaiwa, kwa kuwa atakuwa anaweza wakati ule. Ama kama ikiwa maradhi yake hajamuondoka au yameondoka yakaingia mengine wakati ule, kiasi ambacho ikawa bado hawezi kufunga tena kulipa, basi huyo anapewa udhuru, yani ruhusa kisheria kwamba asifunge kwa sababu hawezi. Lakini juu ya kuruhusika kufunga, kuto kufunga, kuto kulipa, kuna hukumu nyingine badala ya hukumu ya kufunga iko hukumu nyingine, nayo ni it'amu miskinin an kulli yawmin ajaza an siyamihi, nayo ni kumlisha masikini mmoja kwa kila siku ambayo atakuwa ameshindwa kuifunga. Kwa maana hiyo, yeye atafute fidia, midhali hajaweza na hatarajii kuweza na hali yake ndiyo hiyo, basi atoe fidia kabla ya kuingia Ramadhani nyingine. Na fidia ni kumlisha masikini mmoja mlo kamili wenye kushibisha, au kumpa chakula, kwa maana akapike mwenyewe, kama vile kumpa mchele mathalan kwa kibaba kimoja ambacho ni nusu pishi, na nusu pishi inakadiriwa kuwa ni kilo 1 na gramu 24 kwa kauli katika fatwa inayotegemewa. Lakini pia kuna kauli kwamba kilo 1 na robo, na kuna kauli kwamba kilo 1 na nusu kama vile mashuhuri katika madhehebu ya Imam Shafi'i. Lakini madhehebu ya Ibadhi ni kilo 1 na gramu 24, nusu pishi, kwa maana kibaba kimoja. Kwa hivyo achukue kile ambacho anakiweza katika fatwa hizo kulisha masikini, kwa sababu yeye hawezi kufunga tena. Ama ikitokezea kwamba maradhi kamuondoka, akapata nguvu kabisa ya kufunga tena sasa bila mashaka wala ugumu wala uzito wowote, basi anaweza, anaruhusika kulipa ile somo yake sasa kwa kuifunga, na ile fidia yake kwake itakuwa ni sadaqa. Wallahu ta'ala alam.